أرى الدنيا، أرى الدنيا، أرى الدنيا.
Hii nukta ya leo ni kwamba wewe sasa ni mkaazi wa kule, umeamua maisha yako ni kule. Hukumu ya sheria inasemaje? Nasema mwanachuoni Ibn Uthaymin, Allah amrehemu, innal iqamata fi biladi lkuffar, hakika mtu kukaa na kuishi katika miji ambayo ni ya makafiri, pana hatari kubwa sana juu ya Uislamu wake yule anayekwenda kuishi. Pana hatari kubwa sana juu ya tabia zake na adabu zake. Asema waqad shahadna, na tumeshuhudia wengi katika waliokwenda huko, rajau bighairi ma dhahabu bihi, wamerudi na mengine sio yale waliokwendea. Anakusudia mtu ametoka hapa ni Muislamu, mtu ametoka hapa ni mtu na tabia zake nzuri, mtu ametoka hapa ni mtu wa ibada, akaenda akaishi kwenye nchi ambazo si za Kiislamu, akaja akawa na hali nyingine, amekuwa fasik kabisa. Bali asema baadhuhum rajaa murtaddan an dinihi, wengine wamerudi wameritadi hasa katika dini zao, wameuacha Uislamu wakaingia kwenye dini nyingine. Wengine wamerudi baada ya kuritadi wakawa na istihza na kupinga ya dini ambayo wamezaliwa nayo katika nchi yake mtu au katika mujtama alikuwa akiishi. Kwa hivyo ikiwa hali ni hii, huyu mwanachuoni anasema kana yambaghi, inatakiwa kuwekwe masharti ambayo yatakuwa ni yenye kuzuia suala kama hili lisiwe ni lenye kutokea. Masharti yaliyowekwa sema la budda fiha min shartaini, mpaka kupatikane masharti mawili ndiyo wewe ufae kukaa na kuishi katika nchi ambayo si ya Kiislamu. Ashartu alawwal, sharti la kwanza, amnul muqimi ala dinihi, ni awe na amani yule anayekaa, yani dini yake awe ana amani kamili kwamba itabaki hivi ilivyo nilivyokuja nayo kutoka kwetu. Ili ni sharti la kwanza. Bihaithu yakunu indahu min alilmi waliman wa quwwatu alazima ma yatma'innuhu ala thabati ala dinihi, awe na dini ambayo na elimu na imani ambayo itamzuia yeye kukaa na kuwa na thabati katika dini yake. Hili lazima liwe liko. Unasafiri hapo unakwenda kuishi kwenye nchi ambayo si ya Kiislamu, lazima uwe na dini na uwe na quwwatul azima na elimu. Hivi viwe ni mchango mkubwa na viwe ni viziwizi kwako usiingie katika ambayo sio uliokuendea nayo, kutokamana na yale utakayo yakuta kule. Asema wa an yakuna mudhmiran liadawati alkafirina, na awe ni mwenye kuficha uadui wa makafiri, yani uwachukie makafiri lakini ufiche, usidhihirishe, utamalizwa kule, ni nchi ya watu, lakini kwenye moyo wako iwe umeficha na moyo wako una chuki kamili na wale ambao si Waislamu. Asema na uwe ni mubtaidan an muwalatihim, uwe mbali na katika kuwapenda wao. Usiwe ni mwenye kuwapenda wasiokuwa Waislamu utakaposafiri kwenda kuishi katika nchi kama hizi, kwa sababu kuwapenda wasiokuwa Waislamu ni hatari moja kubwa sana. Tastalzimu muwafaqatuhum, jambo hili linapelekea mtu kuwafikiana nao, au ala alaqali adamu linkari alaihim, ama Ikawa huwezi kukemea wala huwezi kukanusha wala huwezi kupinga wala huwezi kukataza yale utakayoyaona kule. Usiwe ni mpenzi wa makafiri na wala usiwe ni mwenye kukaa nao karibu, kwa sababu hilo litapelekea wewe uwapende, na iwe kumechacha utupigie na simu hasa utuoneshe, tuambie huyu ni best friend yangu. Na haya yametokea, wallahu almusta'an. Kwa hivyo hili la kutokuwapenda wao na kuwa na thabat na dini yako iwe itabaki vile vile, hili ni sharti la kwanza. Ashartu thani, sharti la pili, ikiwa unataka kwenda kuishi, yani wewe umeamua unataka kwenda kukaa kwenye nchi ambayo si ya Kiislamu, sharti la pili, an yatamakkana min idhhari dinihi, iwe atakuwa ni mwenye kumakinika kudhihirisha dini yake, bihaithu yaqumu bisha'airi alislam duna biduni mumani, atakuwa ni mwenye kutekeleza zile sha'air za Kiislam bila ya kupingwa. Mfano, fala yumna, asikatazwe min iqamati salati wal jum'a, kusimamisha sala na Ijumaa na jamaat, ikiwa kunao wenye kuswali pamoja na yeye Ijumaa ama jamaa, unatakiwa liwe lile linapatikana. Vile vile hakatazwi kutoa zaka, hakatazwi kufunga, hakatazwi kuhiji, hakatazwi kufanya lolote yanayofungamana na dini yake. Ikiwa hakatazwi, basi masharti haya mawili yanakuruhusu wewe uishi katika nchi ambayo si ya Kiislamu. Mfano wake ni kama sisi hapa, sisi twafaa kuishi hapa kwa sababu hatujakatazwa kabisa. Tumekuja tumeswali alfajiri hapa, ndivyo sivyo? Na dhuhuri tutakuja kuswali, na Ijumaa tutaswali, na ikifika Idi tutatoka kwenye mawanja. Na tukitaka kufanya ibada yoyote, pengine tutataka kuomba Mungu dua ionyeshe, tutatoka kwenye mawanja. Mpaka ambayo hayafai katika dini pia yaruhusiwa, wenye kuzunguka na zefe na mitwari barabarani, barabara zikafungwa pia. Bali siku hiyo barabara zafungwa hasa kwa sababu ya lile jambo. Kwa nini? Kwa sababu wanaitakidi kwamba hili ni jambo la dini, wala nipa heshima yake. Tumefahamiana Waislamu? Kwa hiyo kuko huru hapa kabisa. Kwa hivyo sisi hapa kugura mpaka kupatikane, kukosekane haya ambayo tunayoyapata. Hapo itakuwa hakufai tena kuketiwa hapa, ni watu watafute shauri. Kama utasafiri uende Mogadishu kule ama uende sehemu yoyote ile, muhimu enda sehemu ambayo wewe utakuwa ni mwenye kufanya ibada zako bila ya kuzuiliwa. Ndugu zangu katika imani, masharti mawili haya nadhani tumeyafahamu, ikhwatal iman. Kwa hivyo ukiwa una elimu na utakuwa na uaminifu na dini yako na wajiamini wewe ni mtu ambaye umeshika dini na unapokwenda huzuiliwi kufanya lolote ya dini yako, basi itakuwa inafaa wewe kusikaa katika nchi kama hiyo. Yakikosekana hayo, hufai kwenda. Usitoke hapa kishindo ukaaga ukaomba na maiki hasa imam kidogo bwana, nataka kuaga maratib kidogo, ukazungumza na sisi hapa. Kumbe unapokwenda Ijumaa kuswaliwa ni mtihani, na wenye kuswali Ijumaa wako. Unajua kuna ile hakuna watu karibu waweza kuswali na wao Ijumaa, lakini waenda sehemu kuna Waislamu chungu nzima hapo, lakini hamuruhusiwi kuswali Ijumaa na hamuruhusiwi kuswali msikitini. Jamaa mwombe mswali nyumbani, usiseme muhimu sitoswali, lakini hapo pahali hufai kuishi wewe, unatakiwa urudi zako kwenu, kwa sababu unazuiliwa masala yanayofungamana na dini yako.